Saa kadhaa baada ya shambulizi katika vituo hivyo viwili vya polisi kati ya miji ya Dadaab na Liboi, familia za waathiriwa zinafika katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson kupokea mili ya jamaa zao. Shambulizi jingine ambalo limepokonya familia nyingine jamaa wao.
Hatuwezi ingia wote. Just choose the strong person mwenye tutaweza kuingia naye pale Chiromo. Yeah? Two or three.
Wanamgambo wapatao 100 waliojihami walishambulia vituo hivyo viwili vya polisi Damajale na Abdisugo kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Shambulizi lililoendelea kwa takriban saa 3, wakitoweka na silaha kutoka vituo hivyo viwili. Watu watatu wakiwemo chifu wa eneo hilo na afisa mmoja wa shirika la Msalaba Mwekundu wakinusurika kifo na majeraha mabaya. Maafisa 6 wa polisi hawajulikani waliko, wakiaminika kutekwa nyara na wanamgambo hao wanaokisiwa kutorokea Somalia. Maafisa wa usalama tayari wameanza msako wa wanamgambo hao, huku Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo akitarajiwa kufanya mkutano na viongozi kutoka eneo hili hapo kesho. Katika shambulizi jingine la aina hii mwaka 2011 mjini Wajir, Wakenya wawili walitekwa nyara akiwemo mkuu wa wilaya wa Buda Edward Yesemule na afisa wa usajili wa watu Frederick Irungu Wainaina. Kufikia sasa wawili hao bado hawajapatikana. Katika kaunti ya Mombasa, mshukiwa mmoja wa ugaidi aliuawa na maafisa wa polisi baada ya kuwajeruhi maafisa wengine wawili wa polisi katika kitongoji duni cha Kwabelo, eneo la Bamburi. Mshukiwa huyo anadaiwa kutoweka nchini baada ya kukamatwa na kuachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kilifi mwaka uliopita akiwa anashutumiwa kwa kupatikana na vilipuzi. Mshukiwa huyo anasemekana kurejea nchini juma lililopita, maafisa wa polisi wakimfumania nyumbani mwake ambapo walipata gruneti moja, bunduki moja na risasi 68. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.